Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allahu ta'ala atiu Allah wa atiu rasul. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ndugu zangu Islam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala watu wasifikirie kabisa wanapoyabadilisha maneno aliyosema Mtume wakafikiria kwamba wanafanya madhambi madogo. Tuwatizame masahaba radhiallahu anhu, wale waliokataa wakaambiwa amri ya Mtume wakakataa. Wamo waliopopoteka mikono ikapoza, wamo walioadhibiwa ndani ya jihadi, wamo ndani ya jihadi wanatekeleza jihadi ya Mwenyezi Mungu, lakini wakapewa amri na Mtume wakakataa. Allah akawahukumu kupitia kwa wale wale makafiri, wakawaua wengi, wakauliwa wengi masahaba, wakaumizwa wengi, wakakosa viungo wengi. Na hii yote ni kwa sababu anatuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba si jambo dogo kulikataa la Mtume. Sasa wale wanaobadilisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume wakayabadilisha kwa haja ya riski ndogo dunia ya kidunia, matashi ya kidunia, wasifikiri wanafanya jambo dogo, wanafanya mambo makubwa. Kama vile alivyosema Allah, fabadala alladhina dhalamu, walibadilisha wale watu waliodhulumu nafsi zao, kaulan, wakalibadilisha neno Allah kinyume na lile lililoamrishwa, wao wakalibadilisha wakaweka wanavyotaka wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba kinaga ubaga, haikuwa siri. Aliwaambia Musa alayhi salatu wasalam alikuwa na ndugu yake Harun. Pahali akiondoka Musa alikuwa anamkabidhi Harun, na mimi Haruna wangu ni huyu ndugu yangu Ali, na huyu kupita kwake mpaka kupata sakafa hii sio kwamba yamepata kwa kumchagua mimi, mimi namtangaza tu, lakini amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akasema wazi wazi, Haruna wa umma wangu, Haruna wa umma wangu ni huyu Ali, ndio Haruna wa umma huu. Kwa hivyo nikiondoka mimi mutamfuata nyote, kiongozi wenu atakuwa Ali bin Abi Talib. Na masahaba baada ya kuambiwa maneno hayo walionesha utiifu, wakalabaya kwa masahaba wote. Masahaba wote walikula baya kwa Ali radhiallahu anhu, wakala ni baya kwamba tumekukubali na tutakufuata baada ya kuondoka Mtume. Na wakamwambia hongera hongera ya Ali, hongera hongera ya Ali. Wote masahaba waliokuwa hapo. Na Mtume akaomba dua baada ya maneno hayo. Na baada ya maelezo hayo ilishuka aya hapo hapo, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Sasa kwa sababu Mtume mshajua anaondoka, na sasa kwa sababu nimeshamtangaza Ali kwamba huyu ndiye atakuwa kiongozi atakayekushika nafasi baada ya Mtume, na nimeshawaeleza na mshajua nyote na mshambai mshamkubali nyote masahaba. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo imeshatimia dini yenu, mimi naondoka, nimeshatengeneza kila kitu. Lakini watu yale yale ya Mwenyezi Mungu, fabadala alladhina dhalamu, wakabadilisha wale ambao waliodhulumu, kaulan, wakalibadilisha neno, ghaira alladhi qila lahum, kinyume na lile waliloambiwa. Kwa hivyo tutahadhari sana, tukumbuke vita vya Uhudi, walipokataa masahaba radhiallahu, wamo ndani ya jihadi, wamepewa amri wakaikataa, hawakuifuata ile amri. Allah aliwaadhibu katika mikono ya makafiri, waliuliwa wengi. Na wewe ndugu yangu, ikiwa shekhe, ikiwa mufti, ikiwa nani, ikiwa daruesi, utakapokuwa vyovyote, usilibadilishe neno alilosema Mtume ukabadilisha ukaeka lako wewe. Wapi na wapi? Qur'ani na watu wa nyumba yangu, wewe una tafsiri Qur'ani na Sunna, wapi na wapi? Nani kakwambia tafsiri hii? Hata mimi kipofu hainijii ndani ya akili yangu kusema maneno haya. Leo watu wenye macho yao, wenye elimu, wallahi wanasema hadharani. Mtume anasema nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu.
Wao wanabadilisha, fabadala alladhina dhalamu qawlan ghaira alladhi qila lahum, wakabadilisha maneno, wanasema ametuachia kitabu, tumeachiwa na suna. Hivi Allah mtume anaposema kwamba nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu, hii kusema watu wa nyumba yangu ndio kusema suna au mnabadilisha tu? Kwa hivyo fahamu, Mwenyezi Mungu katika aya hiyo anasema tukateremsha juu ya wale waliodhulumu nafsi zao adhabu kali kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Ikateremka adhabu. Watu wenye kubadilisha maneno ya mtume wakabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, wajiandae kwa adhabu kali. Na wewe mwenye masikio yako na akili yako, hebu fikiria, inakuwaje kitabu na watu wa nyumba yangu, halafu mtu mwingine aje akwambie kitabu, nimekuachia kitabu na suna. Wewe una akili, una maarifa au unakokotwa tu? Kwa hivyo tuwe macho ndugu zangu Waislamu, tuwe na tahadhari ya kufuata maneno ambayo yaliyobadilishwa. Tuna akili, na akili hii ndio itatupeleka mahabusu. Akili hii ndio itatupeleka motoni. Inakuwaje wewe mpaka ufahamu hivyo kwamba kitabu na maneno, kitabu na watu wa nyumba ya mtume, wewe useme kitabu na suna, umepata wapi? Kuna fanana hapa? Kuna fanana haya maneno yanafanana? Kwa hivyo kubadilisha ni makosa. Allah atukinge na hayo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.